Kama uyoga ile aloisha robo finali ile.
Elali. Elali.
Milia kati ya aliozaliwa 35 na aliozaliwa 36 nani kinda hapo?
Eh?
Mimi 35, yeye 36, nani dogo hapo?
Eh. Eh. Eh?
Watoto wale mimi nimekwambia sisi tumefungwa tatu.
Eh.
Umesikia kuna mwanachama yoyote au shabiki wa Yanga amelalamika matokeo ya kule? Watu tuna relax, tunaendelea kushangilia, tunazidi kuchomeka mabango. Wao ndio wanaoumia kuchomeka mabango. Na mimi naweza nikasema timu ndogo lazima ashangae tunaweka mabango.
Eh. Eh.
Ukienda Ulaya kule kuna timu kubwa kama Yanga hapa, nani Manchester United.
Eh. Eh.
Ukiingia bara la Ulaya njiani unakutana na bango welcome to Manchester United. Yaani kuna bango kabisa limesimikwa kwa.
Eh. Eh.
Ndio timu kubwa Ulaya kule. Sasa hapa kwa sababu kuna timu kubwa Yanga na sisi tukaona bora tuweke bango.
Eh. Eh.
Wale ni washamba watembei kwa sababu mwisho wao wanatoka Dar, Mbeya, Mbeya, Singida, Singida, Dodoma, wapo kama mbio za mwenge.
Eh. Eh.
Na ndio maana mambo yale ni washamba lazima. Sasa hebu angalia walivyocheza mechi na nani wale? Na Mungu pale.
Eh.
Unaambiwa wanadundana mawe pale mpaka amekurupushwa na mabomu ya maaskari pale.
Eh. Eh.
Wakaja kwenye mechi waliotoa Kijolo nao nani unakuja kucheza nao kesho kutwa hapa. Kwenye ile michuano iliyochipuka kama uyoga ile.
Elali.
Aloisha robo finali ile.
Elali.
Bwana mpira umeisha saa ngapi pale?
Yaani ngoja ngoja MZEE wa UTOPOLO, yaani michuano iliyochukua kama uyoga ni michuano gani?
Mpira umeisha saa 12 viongozi wamekuja. Michuano ambayo unaona imevumbuka. Sielewi ukichukua ubingwa unaenda kushiriki michuano gani? Hiyo imechipuka kama uyoga. Ligi hapa ya ligi kuu hii hapa hii tunaoshiriki sisi.
Eh. Eh.
Ukibeba ile ndoo ile unaenda kushiriki klabu bingwa, na ndio maana hii inaitwa ligi ya mabingwa.
Eh. Eh.
Na ndio maana hata kwenye michuano hii tunapokwenda kushiriki sasa nasema ligi ya mabingwa. Haya watoto wa mule wanakwenda kushiriki kama kina hata kikombe chote ameshindwa kubeba. Haya wanakwenda kushiriki. Iteni michuano ile tunapokwenda kushiriki, mimi sema ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga bingwa.
Lakini si kanuni inawaruhusu kwenda kushiriki au?
Alafu wale waiteni nani wale?
Eh.
Wale chukuliani kama ligi ya wasindikizaji. Naona ndio ingependeza zaidi.
Ah.
Anasema wasindikizaji leo wanacheza kwenye ligi ya wasindikizaji.
Ah. Ah.
Ila nikicheza mimi sema ligi ya mabingwa. Sasa wewe unaposema kwamba ligi ya mabingwa, yeye kabeba nini ndani ya nchi hii?
Ah. Ah.
Ndio maana nimekwambia yule mtoto yule kama kweli nimemuonea, mwambieni aombe mechi ya kirafiki hata sasa hivi hapa.
Eh. Bwana jana mmepata rais wenu amekuwa rais wa mashirikisho ya vilabu Tanzania na rais wa chama cha vilabu Tanzania. Yaani ni Afrika sorry.
Tena usizungumzie tu Afrika, sema mpaka bara la Ulaya, mpaka kwenye mabonde ya Ikweta, sisi ndio tunajulikana.
Eh?
Kwani kisa cha kuchaguliwa Yanga kwenda kugombea tuzo za klabu, yani waga anajipigia yule mlemavu.
Eh?
Kwani serikali anacheka wenzao anasema vibonde.
Eh.
Alipomgonga kile msimu kusanya mapato akasema kibonde.
Eh.
Tukaja tukamlalua nani Jibuti akasema kibonde.
Eh.
Akaja JKT mwanajeshi tukamlamba tano akasema kibonde.
Eh.
Njoo wewe ambao uko vizuri. La naye mwenyewe kasimamishwa mnara. Endelee waendelee kutembea na mawe.
Eh.
Yaani kesho kwanza uzuri wake kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kesho saa 1.
Eh.
Matokeo ya kule tushapata.
Eh.
Jamani mnara ushasimama huko. Unaona bwana?
Eh.
Hapo watu tunasubiria. Alafu sasa siku ya kurudi sasa msiende uwanja wa ndege.
Eh.
Maana wakati wa kwenda ujue wanapitaga uwanja wa ndege. Ila wakati wa kurudi wanabadilisha ganja kishadungwa kule.
Eh.
Kasubirieni nani kule Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule ndio mtakutana narudi na vimbinyiko.
Ah. Yaani kutoka Botswana mpaka Tanzania kwa kutumia basi.
Sasa mtu kashalambwa fayo.
Eh.
Hapo anajua uwanja wa ndege lazima mtawasubiri.
Eh.
Lakini taarifa hiyo hawatoitoa kwamba wanapitia na kimbinyiko Mbezi.
Eh.
Watakuja nyatu nyatu kama mwizi.
Eh.
Kwa hiyo sasa nyinyi na nyinyi wavizieni pale Magufuli bus terminal na kimbinyiko mtaona wanateremka pale. Uwanja wa ndege hawezi kuteremka. Ile
Wewe una uzalendo kwa ombea wenzako mema.
uzalendo kwani imekuwa timu ya taifa. Hebu angalia zile nguo zilivyo nyekundu kama ganga kienyeji. Mimi mwenyewe wakati naona Benjamin Mkapa, waga najiuliza kuna mnada wa nyanya umetoka Iringa hapa.
Eh.
Maana zile nguo nyekundu ni hatari.
Eh.
Kama dereva bodaboda kapata ajali bwana.
Ilinga kwenu huko. Eh.
Hebu angalia mimi nilivyo. Ona cheki mimi ninavyo share. Hebu ona kwanza. Golden Tenif rafiki yangu. Hebu cheki namna hii.
Eh.
Yaani leo mwenye nyumba leo kama unaishi nyumba kupanga, haki ya Mungu anaenda kupandishia kodi.
Eh. Eh.
Kama hujalipa nakupa notice wapi?
Eh.
Umevaa Golden Tenif alafu unalipa 50,000 kwenye chumba nakwambia baba hama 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 hama.
Eh.
Na mimi nakwambia hata ukienda kuoa sasa hivi.
Eh.
Yaani haina haja sio ndo kachunge sio ukatengeneze sio suti sio hii. Yaani sasa hivi tukafanya kosi kupeleka kituo cha polisi.
Eh.
Zamana jezi.
Eh.
Hey, hata kama unataka kwenda kukopa mkopo benki, haina haja ya kwenda sina barua mjumbe sijui.
Eh. Eh.
Yaani ukifika jamani mimi naombeni mkopo.
Eh.
Wakiangalia na Golden Tenif, jamani.
Eh.
Mpeni mkopo rais wa yote Tanzania kasemaji la kavu la kujitegemea, mwambieni mpeni hela ondoke.
Eh.
Baba mimi nang'ana baba, hebu angalia rafiki yangu.
Ah ah.
Yaani angekuwa mtoto wa Mudi sasa hivi amevaa ile jezi yenye makopo.
Ah. Ah.
Kabla hajavaa mpime ana futi 6. Akivaa ile jezi anarudi futi 5, kwamba ni jinsi gani jezi ishamrudisha chini, yani kabeba mzigo wa maana kichwa kwenye mwili wake.
Bwana mimi nikushukuru sana mzee.
Bwana twende Benjamin Mkapa kesho uone ninavyomdufua ninavyomgonga. Unajua pira langu lile?
Ah.
Pira uinome, pira palakata katumba, pira kifulu fumbi.
Ah. Ah.
Nimekwambia ke pira nenda kafie mbele ya safari huko.
Ah.
Pira unajua pira na nenda kafie mbele ya safari.
Ah.
Twende kesho ukaone pira nenda kafie mbele ya safari.
Ah.
Nimekwambia Mpemba anavamia mtumbwa vibwengo wenye hasira kali.
Ah.
Unajua ule msemo kwamba tumedundwa, tumepigwa kule ngapi? 3.
Yeah.
Unajua ule msemo kwamba ukidunda mawe mzinga ya nyuki andaa mbio, kama una mbio kitakachofuata.
Eh.
Yaani huyu anakuja muda mwafaka kweli kweli, nyuki anatibuka namna hii. Namna hii.
Eh.
Angalia nitakavyomchezea kwa. Wewe angalia rais wa yote Tanzania, mwewe ushawahi kuona anavaa msuli?
Ah.
Mambo anavaa watu wa pwani.
Eh.
Sasa mimi nikiwa kama rais wote, kwa nini nimevaa msuli?
Eh.
Kwamba kesho yule akija kuniangalia hivi, mbona muhe tena kavaa nani msuli huku kulikoni, na wakati mtu wa bara huyu.
Eh. Eh.
Akija kushangaa shangaa hivi, mwanangu tano mzee. Unaona bana?
Eh.
Nimekwambia mimi nimelala usiku wa leo kwa mkiale nimeota. Nimeota kafa tano mwanangu.
Ah, sawa, nitakutafuta kesho mzee wangu.
Kwenda kuona anapomlakachua.
Ah.